Nikikusaidia kazi zote za nyumbani, halafu nisiende kufanya kazi ya kuingiza hela na nikakosa hela, je, kutakuwa na excuse? Hey, good morning guys. Karibuni sana, hapa ni JJ Family. Sasa naongea taratibu kwa sababu mke wangu amelala. Sasa tulikuwa kimya kidogo kwa sababu tulipata matatizo, tulifiwa. Kwa hiyo kwa bahati mbaya au tuseme nzuri, mke wangu ndio ikabidi asafiri aelekee Moshi ambako ndio alikuwa anazika. Kwa hiyo amerudi jana. Waliondoka siku kama ngapi hivi nyuma, wamerudi jana. Kwa hiyo sasa hivi amelala, amechoka kweli kweli. Kwa hiyo leo nataka nimsurprise, nimsaidie kazi karibia zote za nyumbani. Kwa hiyo hapa sasa hivi nimeamka, niko jikoni. Nataka nianze kwanza kwa kuosha vyombo. Nikishaosha vyombo, asubuhi huwa tunakunywa uji ambao unaandaliwa kwa sababu pia ananyonyesha. Nikishamwandalia uji pia kuna kufua. Kwa hiyo nataka leo nimsaidie kazi zote. Sijui kama nitaweza kwa sababu pia na majukumu mengine ya kazi, lakini nataka nimsaidie leo arelax, apumzike na safari. Sijui kama nitaweza. Nikishindwa guys, msiniseme kwa sababu mimi ni baba na natakiwa nitafute hela. Sawa, familia haiwezi kuishi kwa sababu mimi nawasaidia kazi za nyumbani. Kwa hiyo ngoja nianze na kuosha vyombo. Ngoja nikuonyeshe vyombo vyenyewe guys. Familia yetu ni ndogo, kwa hiyo vyombo sio vingi sana. Lakini kwa baba ambao kuosha vyombo kwetu ni changamoto, hichi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo acha nianze na kuosha vyombo, then nikitoka hapo napika uji. Good morning. Umeamkaje bwana? Hata ukiamka ni mrembo namna hii. Yaani hapo umetoka kuamka. Guys, kama kawaida nimeshamaliza. Naona palivyo pazuri kabisa hapa. Sasa leo mbona shangaa? Leo sikiliza. Sasa umewahi kuamka sana. Leo nimepanga nikusaidie kazi kwa sababu umetoka safari, umechoka. Nikasema acha nimsaidie kazi mama hapa. Lakini nina swali kwako, je, nikikusaidia kazi lakini nisiwe na maokoto, je, nitapata excuse?
Unasema nini?
Yaani nilikuwa nasema hivi, nikikusaidia kazi zote za nyumbani
Mm.
halafu nisiende kufanya kazi ya kuingiza hela na nikakosa hela, je, kutakuwa na excuse?
Mm.
Unaona jamani, kwa baba natakiwa nimsaidie kazi, lakini pia wakati huo nihakikishe kuna jambo, the income is coming.
Ah, nilikuwa sijaelewa. Ah, nilikuwa sijaelewa. Ukikosa maokoto hamna shida.
Ah, mna shida wapi? Kwa sasa hizi tunaenda kwenye eneo la pili.
Jamani, mama jana alitoka safari amerudi na matunda. Sasa mbona unaweka chini tena?
Sasa angalia. Hamna.
Hamna lililo hivyo.
Hamna. Yaani mpaka tuangalie tena mpaka baadaye. Yeye ambaye aliniuzia alinielekeza akaniambia, ukitoa lililoiva unaacha unaweka kwenye mfuko.
Lakini kuna mananasi hapa. Hebu fikiria haya mananasi
Yote. Ulinunua shilingi ngapi unasema?
2,000.
2,000 ni makubwa. Wakati huku da kila moja moja tungenunua 1,500 au 2,000.
Kama moja.
Yaani mtu kama unakaa eneo la mikoani na uli matunda, kwa kweli inatakiwa uchapwe viboko 60.
So guys, sasa hivi ni muda wa kupata uji. Kwa hiyo kama Sio tatizo. Unaona hichi? Huu sio unga wa uji guys. Huu hizi zinaitwa, sisi kwetu tunaita nini? Luhavi. Si ndio?
Mm.
Ila wengine mtasema unga wa tetele, si umechanganywa na alizeti na vitu mbalimbali. Kwa hiyo sisi kule kwetu tunaita luhavi. Mama mjamzito akijifungua na nini, nyama zile nini, anapikiwa na kitu kama hichi. Huwa hawapendi wakishakula baada ya muda. Hivyo ni kinai.
Ah, sio sana.
Kwa hiyo hii ni nzuri sana, inasaidia maziwa yanatoka kwa wingi sana. Kwa sababu mama hapo bado ni kiwanda cha maziwa. Ni hoteli ya mtoto. Hii kitu lazima iwepo. Sasa mimi jana unajua nilifanya hivi. Wewe uliniambia, wewe unajua ule uji uliopika siku ile?
Mm.
Ndio ulioweka. Ule uji uliopika siku ile.
Mm.
Niliona ulikorogea pembeni, si ndio?
Mm.
Ila mimi sasa jana nilipika yaani kabla sijachuja haya machicha nilichemsha vyote moja kwa moja.
Alafu
Alafu ndo nikachuja yakiwa ya moto. Sababu niona nikiweka hivi naona kama hayatoki vizuri. Unaweka vijiko vingapi?
vinne.
Vinne. Moja. Vinajaa hivi.
Naona kama naenda nyingi. Basi kama vitatu.
Tatu, basi tuongeze kidogo. Nne. Kwa hiyo hii si ndo baada ya hii siku itatosha.
Ile nyingine ndo napikia.
Hii.
Ah, hiyo nyingine sasa. Eh. Hiyo.
Hii.
Eh.
Okay. Kwa mimi sasa kwanza nataka navichemsha kwanza. Sawa. Alafu ndo nitakuja nitachuja.
Mm.
Kwa sababu nataka vitokote, yani virutubisho vitoke. Unaona maji mengi. Yaani kupika na wamama ni kazi, unaweza kawa sasa hizi niachie mimi bwana. Nikupikie uji. Sawa? Wewe utanipa tu vipimo ambavyo waga unapika.
Sawa.
Cha chiliko. Kwa hiyo zinatenga ili ichemke. Wakati inaendelea kutokota, naandaa unga kwa ajili ya uji. Jamani. Wewe unaangalia vijiko vingapi?
Ah, naangaliaga tu uzito. Najiwekeaga tu.
Mimi naweka, si naweka vitano au sita.
Eh, hata hivyo.
Sasa guys, huu ndo unga. Unasema unga wali, wengine wanasema unga wa lishe au sio wa lishe, ni wa ulezi. Wa lishe.
Ya walisha.
Yeah. Vijiko 6. Inapoaga ile unakoroga, unaweka uji mwepesi, unaanza kuwa unaongeza ongeza kidogo.
Mm.
Dada kuna jua. Yaani jua limeanza kuwaka saa 12.
Sasa wewe unajua leo. Hapa naziwazia zile nguo.
Eh?
Hapa nawazia zile nguo.
Sio nguo. Sijali dobi nipo hapa leo.
Eh, eh.
Kule Makambako kuna kisehemu fulani wanakaita kwa dobi mkuu.
Mm.
Yaani hicho kijumba ni vile vya Yaani maeneo yote ni huyo dobi ni wa zamani kwa hilo eneo kiasi kwamba pale nyumba zote zilizomzunguka ni za kisasa, ila yeye tu ndio amebakia na nyumba ya udongo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunasubiri zichemke kidogo ili kuhakikisha virutubisho vinatoka na kubaki kwenye maji, kwa sababu ukiloweka muda mfupi mimi naona kama havijichanganyi vizuri. Tupate mapumziko mafupi.
Tayari ishaanza kuchemka hapa. Tafii dawa fulani hivi eti. Ni muda wa kuchuja.
Kwa sababu hatutaki haya makapi tena. Japo kama unakuwa ugumu unaweza ukanywa, lakini huwezi bwana, sikushauri.
Au pozi sasa utakamuaje? Utakama kama na kijiko.
Na kijiko
Ah.
moto. Huu sio uji wa kawaida wewe. Yaani huu sio uji wa kawaida kawaida ule. Huu ni uji ambao kama mwili wako unakubali, yani matokeo haraka, maziwa yanaweza yakatoka yakajaa hadi ziwa likataka kupasuka. Ikawa kama mpira uliojazwa upepo. Natania guys, kawaida tu. Au yanajaza sana.
Eh.
Wape watu tips.
Tips na zako kwa hela.
Je, baada ya kutumia unga huu ulipata matokeo gani?
Na ni kweli inasaidia kwa anayonyonyesha. Maziwa yanakuwa ya kutosha.
Ukunguru yule. Sio unatafuta nini? Nataka usikie kunguru wa dawa. Jamani, hebu nionyeshe huyo kaondoka. Yule apata ajali mbaya.
Hapo ndo alivyo kunguru.
Unajua kunguru wa dawa kwa tofauti na kule kwetu. Uli notice?
Eh.
Kwa kule kwetu sisi hapa wanabaka jeupe.
Hapo ndo kunguru ambao nilisikia eti ndo wapo hadi Zanzibar hadi wapi. Hata kunguru hizo wametokea wapi?
Wow. No, hao sisi nadhani wako hadi Zanzibar. Mbona sijui sikuangalia sana kipindi kitu tumeenda Zanzibar tukupata nafasi ya kutekea kuangalia sana. Lakini kunguru wa huku wako tofauti sana na kule. Sasa huku naona kama wamekaa kimjini hao, yani hata waogopi. Kunguru anakuja naye anaweza akakunyang'anya nyama.
Haulanishi tena na maji.
Eh?
Haulanishi tena na maji.
Kwenye hizi nani?
Eh. Ni kuchuja kila kitu.
Kwa ufanisi zaidi.
Mm.
Wanasema tuongeze maji hapa. Yaani kunguru kule ni waoga, yani wastaarabu sana. Unajua kunguru mkoani.
Kama jana sehemu ya kula, tuliposhuka pale sehemu ya kula, palikuwepo na wale kunguru weupe ambao wanasema ni wastaarabu. Sasa wakati mimi natoka kununua chakula, kuna mkaka mmoja akaniambia, dada, funika chakula hapa kuna mwewe. Yaani wale mwewe ambao wanapora chakula. Sasa kuna watu kama wamenunua chips wamekaa pale nje wenyewe wanazishikilia hivi na nini? Kizembezembe. Wasipite kunguru akakipitia ile kimfuko cha chips.
Kweli?
Wakabeba kabisa kweli, zikadondoka hapo mbele yao wanaziona. Na chips ni hata si yani hata zikuwa nzuri afu ni bei. Chips zinaanzia 8,000.
Chips na nini?
Chips kuku, chips nyama 8,000.
Nikajua chips kavu. Nataka nisema watengenezea viazi kutoka shamba la mbinguni.
Kwanza kuziangalia nikamuuliza mama mmoja, chips ni za moto? Akaniambia hapana. We. Nikasema ngoja nikapakue zangu kwenye buffet vyakula vya moto hadi mboga ya majani ya moto.
Buffet shilingi ngapi?
Buffet 9,000 tu. Na pale ninapata vitu vyote.
Na mtu unakula una vyakula mbalimbali.
Ehe. Kuna wali mweupe, kuna ndizi nyama, kuna viazi wameviponda ponda fulani hivi. Kuna afu nikapata na nyama ya ng'ombe, nikapata na nyama ya kuku. Akati kule nyama ya kuku ni kipande ni kubwa lakini ndio hivyo 8,000. Na ukitaka ya ng'ombe hivyo 8,000. Nimeshafika kwenye gari la kula.
Tutachuja zaidi
Ah, kwani bado inatoka?
au mara ya mwisho?
Nimefika kwenye gari na kula, Mdogo wangu ananifanya ananiambia, "Dija kinaomba." Nikamwambia mimi nikupe chakula afu nisiposhiba mwanangu atanyonya nini?
Nani?
Judy. Baada ya kuona michipsi ni mibaya. Na wakati kila mtu alikuwa na hela yake ya kula pale.
Sasa tunachuja kwa mara ya mwisho. Hapa tunarudisha tena jikoni sasa ndo kuanza kupika uji wenyewe. Juzi bwana mimi niliweka nikasagia na juisi punti moja. Ulikuwa unanukia vizuri. Je, utahitaji?
Biskuti zimeisha.
Bakia moja. Sema sasa kwa wingi wa uji huu sidhani hata kama italeta difference. Kwa tunarudisha tena ile supu yetu ya tetele.
Japo sasa hivi sema sasa hivi hata isipochemka sio mbaya.
Yeah.
Si mara kwanza maisha imechemka.
Sina imani nao sana. Biskuti unaona inavyoenda. Ongeza unga kabisa nini? Watu wanapiga kama hivi. Uji wetu unaendelea kutokota na kuiva vizuri. Kwa hiyo hapa tutakaa baada ya muda kidogo kama dakika 10 mpaka 15, then nitautoa, lakini naweza nikakata dakika 10 tu zinatosha, kwa sababu maji yalikuwa yashachemka. Naacha hapa sukari ikolee vizuri, then unaenda mezani.
So guys, uji wetu kama unavyouona uko tayari. Nimeamua nivae mic kwa sababu nimegundua mlikuwa mnisikii vizuri kwa sababu ya kelele za gesi pamoja na mambo mbalimbali. Kwa sasa hivi tuko kwenye hatua yetu ya kupeleka breakfast mezani. Kwa wacha iandaliwe. Tunaweka huko kwanza kabla ya kuweka mchupa.
Eh, naweka huko ndio na chupa.
Nisije nikaanza kuvaa sendo kanisani. Sasa mwingine chupa ndio.
Haina maji.
Haina. Haina. Kutoka wapi na niliosha muda mrefu sana.
Kuna muda nilisuuza mimi nilikuta ulionyesha uliifunika. Sasa hapo unaona shangaa ina toa ka smell. Nikasema itakuwa kwa sababu imefunika.
Mbona niliosha nikainamisha ikakaa ikalala afu ndo nikaja nikafunika. Utafika mwingi. Hey, leo ndio leo.
Mbaya.
Hey.
Sio mbaya. Kibaki mimi nakaa kuna kikombe pale. Nakuja kuchanganya baadaye na moto na kunywa.
Lakini tumkaribishe subscriber uje unywe uji. Na kama tulikuhesabia mtazamaji. Maana uji umebaki.
Baba mstaarabu jamani. Kachafua chupa anaiosha. Welcome.
Hapa sasa kama ndo darasani full kusinzia. Kuweka sasa. Lakini unapokuwa na ujuzi namna hii huwezi kupata tabu. So guys, uji umekuwa tayari, tunakunywa sasa hivi. Na wewe mtazamaji, share yako ipo, kwa hiyo karibu sana. So sasa hivi tunywe.
Sawa.
Sawa guys.
Mambo vipi guys? Sasa leo ni siku nyingine kabisa, usije ukawa unajua ni jioni ya siku ambayo video hii ilianza. Leo ni siku yake ya pili. Jana niliahidi kwamba nitamsaidia mama kazi, lakini ikafika muda kazi zangu zikanibana, kwa hiyo nikaachana na mambo ya kusema nitamsaidia kazi za siku nzima. Lakini leo akanikumbusha, bwana, si ulisema kwamba utanisaidia kazi zote na hujamalizia video? Sasa nikasema nitamalizia vipi na kazi zilishapita? Akasema kazi ziko nyingi. Kwa hiyo nikamwambia bwana, usijali, mchana tumekula chakula, nikamwambia usijali, leo mimi nitakusaidia kazi kuosha vyombo vya mchana, kwa hiyo viache. Lakini mpaka sasa hivi ni usiku tayari. Kwa hiyo inanibidi tu nitimize ahadi yangu na nimalizie kuviosha hivi vyombo. Wacha nikuonyeshe. Umeviona? Hivi vyote nitakiwa nivioshe sasa hivi usiku huu jamani. Ni usiku sasa hivi guys. Lakini sina jinsi kwa sababu nilikuwa nishatoa ahadi na ahadi ni deni, basi inanibidi nivioshe kwa moyo wa shukrani. Kwa hiyo wacha nivioshe then nimalize video guys. Guys, kazi imeisha, vitu ni visafi. Nadhani deni langu nimelimaliza. Yo guys, mimi niwatakiwe wakati mwema. Usisahau kusubscribe, usisahau kutuandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mnauliza Jackie yuko wapi saizi, amelala. Kwa hiyo sasa hivi mimi mwenyewe naenda zangu kupumzika, then siku inaisha. Kwa sababu ni usiku sasa hivi, actually ni saa 3 kuelekea saa 4. Kwa hiyo guys, naomba niwaage, niwatakie usiku mwema na tukutane tena kwenye video nyingine hapa hapa J Family. J. Mpaka nakosea, hapa hapa JJ Family.